Mambo vipi wadau wa KuaFit? Ni mimi Benson Godfrey kutoka kuafit.com na leo tutaongelea sababu kuu 8 za kufanya mazoezi. Kaa na mimi. Sababu kuu ya kwanza ni kuwa na muonekano mzuri. Ni kwamba kila mmoja ana hamu ya kuonekana vizuri aidha kwa jamii yake ama kwa mtu wake wa karibu. Na kwa kufanya mazoezi unaweza kufanya mwili wako kuwa jinsi vile unavyopenda. Na hiyo inatupelekea katika sababu yetu kuu ya pili. Sababu yetu kuu ya pili ni ipi? Kujiamini. Kujiamini kunakuja vipi? Kujiamini kunakuja pale unapojua muonekano wa mwili wako uko vizuri na kwamba unaweza ukavaa nguo yoyote, unaweza kwenda sehemu yoyote na usionekane kituko. Hapo ni kujiamini kunakuja, kunaanzia kuanzia kwenye akili mpaka kwenye mwili wako. Sababu yetu kuu ya tatu ni kwamba kunakupa appetite ya kula. Appetite ya kula ni kwamba unakuwa na hamu ya kula chakula. Najua ni watu wengi sana wanakuwa wanalalamika kwamba mimi ni kila kijiko kimoja cha chakula ni kwamba nimeshiba. Lakini kwa kufanya mazoezi kunakupa kwamba hamu ya kula, kwa sababu mwili unakuwa unatumia nguvu nyingi sana kuweza wewe kufanya mazoezi. Sababu kuu ya nne ni kwamba kwa kufanya mazoezi kuna kusababishia wewe kuwa na uwezo wa kupumzika na kuweza kupata usingizi mzuri kwa muda mrefu. Najua ni watu wengi sana wanasema kwamba naweza nikafika nyumbani nimetoka kazini na uchovu, lakini naweza nikalala lisali moja ama mawili tu. Lakini kwa kufanya mazoezi hilo linakuwa ni kama historia, kwa sababu ukifanya mazoezi mwili unakuwa unachoka, kwa sababu unakuwa una burn a lot of calories, na sasa hiyo inakupelekea kwamba mwili wako kuhitaji kupumzika kwa muda mrefu. Tuangalie sababu yetu kuu ya tano, na sababu yetu kuu ya tano ni kwamba kwa kufanya mazoezi kunasababisha akili na mwili kufanya kazi kama kitu kimoja, hivyo kwamba kukusaidia wewe kuweza kufanya jambo lolote kwa wakati mmoja na kufikiri kwa pamoja. Sasa tuangalie sababu yetu ya sita. Sababu yetu ya sita ni kwamba kwa kufanya mazoezi kuna kusaidia wewe kuwa mbunifu katika mawazo yako, creative thinking. Kwamba kwa kufanya mazoezi kunaweza kukusaidia akili yako kuweza kufunguka kwa different possibility ya maisha. Sababu yetu kuu ya saba ni ipi? Sababu yetu kuu ya saba ni kwamba kwa kufanya mazoezi kuna kusaidia wewe kama mwana mazoezi kubadilisha mfumo wako wa maisha. Kwamba ukikubali mazoezi kuwa kama ni sehemu ya maisha yako, unaweza ukabadilisha vitu vyote. Kama ulikuwa umezoea ni kuwa ni mtu wa kunywa katika siku za wiki ama ni mtu wa kutoka sana siku za wiki, mazoezi yanakufanya wewe uko concentrated sana kwenye mambo mengine ambayo yana msingi zaidi. Na sababu yetu kuu ya nane ni kwamba kwa kufanya mazoezi kuna kusaidia wewe kuweza kujikinga mbali na magonjwa yasiyoambukizwa, the non-communicable diseases kama pressure na kisukari. Hivyo basi inashauriwa kwamba kwa watu watengeneze desturi ya kuweza kufanya mazoezi ili kuweza kuimarisha miili yao na afya zao. Basi kwa kusema hayo yote, naomba niseme asante kwa kufuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na naweza kusema kwamba ningependekeza mzidi kutufuatilia katika site yetu ya www.kuafit.com ambapo tunaongelea masuala mengi kuhusiana na lishe, afya na mazoezi. Na kabla sijamaliza, ningeomba kwamba uweze kulike na kusubscribe kwenye channel yetu, na ikiwezekana gonga notification button kwamba usikose video yoyote ambayo inaingia katika channel hii. Mimi ni Benson Godfrey na this is KuaFit.